Serikali imechukua mkopo wa zaidi ya bilioni 350 kutoka World Bank na kuziwekeza katika ukanda huu wa kusini kwa mradi unaoitwa GRIDCo. Na mradi huu kwa kiasi kikubwa umelenga kwenda kufungua njia za kuweza kufikia hivyo vivutio, kwa maana ya kwenye 5 A's za tourism, A kubwa mbili ni zile attractions na accessibility kwenye hizo attractions. Kwa tayari sisi tunazo attractions, kwa maana kwamba tumejaliwa na Mwenyezi Mungu vivutio vingi na tunavitunza, lakini jinsi ya kuvifikia sasa inahitaji uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo tunashukuru sana sana serikali kwa kutupatia hizi fedha. Tayari huu mradi umeshaanza kwenda, na kwa asilimia kubwa hizi fedha zimewekezwa kwenye kujenga viwanja vya ndege. Tunakwenda kujenga viwanja vya ndege 6 katika ukanda huu ambao vitawezesha watalii kwenda moja kwa moja kwenye hifadhi, lakini vile kujenga barabara kuhakikisha kwamba watalii wanafika kabisa, kwa maana ya kufika kwenye hifadhi, lakini na kuweza kuzunguka ndani ya hifadhi.
Mikoa ya Nyanda za Juu Kusini ni miongoni mwa mikoa yenye vivutio vingi vya utalii. Miongoni mwa vivutio hivyo naomba nivitaje vichache. Mikoa hii pamoja na hifadhi ya wanyamapori ambazo zinajumuisha hifadhi ya taifa ya Katavi ambayo iliyoko mkoani Katavi, hifadhi ya Nyerere iliyoko mkoa wa Ruvuma, Ruaha iliyoko mkoa wa Mbeya na Iringa. Ruaha asilimia 53 ni mkoa wa Mbeya, asilimia 47 ni mkoa wa Iringa. Lakini Iringa ndio lango kuu la kuingia kwa sasa. Iko hifadhi ya Mpanga Kipengere na hifadhi ya Kitulo. Hifadhi hizi zina vivutio vingi vya utalii. Tunayo mapori pia tengefu yapo, nayo yana vivutio vingi vya utalii. Ukienda hapo Rungwe kuna wale nyani wenye aibu, wakikuona wanakuwa nayo aibu. Kwa hiyo wako hapo Rungwe. Vile vile mapori ya akiba ya Rukwa, Liparamba, Mwambesi kule Tunduru, Lwafi, Uwanda, Piti na Lukwati.
Wakuu wa mikoa tutoke na sisi tukaeleze yaliyopo kwenye mikoa yetu, tutengeneze filamu zetu na tuwaeleze Watanzania, tuwaeleze dunia tu fursa zilizopo kwenye mikoa yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa umri wako naamini bado yale maji yale unaweza kwenda kuyanywa, na huo ni utalii mwingine. Kwa hiyo wala usiwe na shaka hiyo. Unaweza kabisa, kwa hiyo usiwe na shaka na hilo. Namuona na dada yangu Imani yuko vizuri. Amina. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwanamvua, mtalii wa kwanza atakuwa ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kule Katavi, na aieleze dunia kwamba huku tunayo maji, ukinywa tu una watoto mapacha.